Jembe leta lile. Weka. Oya. Oya, oya, oya. Hapa kumesha. Shika, shika. Shika kati, shika kati. Oya, tulia mwanangu, mbona una mawenge babu? Ah, vuta huko, nyakua kidogo hapo. Oya, miguu. Sogeza huko. Faster. Chepe kwa chepe ile pale ile. Wewe mwana. Chafu wewe. Lawama, acha lawama bwana. Lawama gani wewe unazingua? Babu, mbona usiku? Nani? Sasa mazingira maji ghafla amekuwa giza namna hii. Eh? Oya. Oya sasa mwanangu chepe.
Sisi ndo watu wa yaani unaacha ndizi mpaka za koma hivi wakati wana kijiji njaa top kama kawaida. Ha! Na huyo na mpenzi wangu ani simuoni tafulani. Yaani wewe nikikuonaga kwanza mimi roho yangu nakwambia kwa witu witu witu. Mtoto wewe cheki ulipokuwa pisi ya kwenda jamani.
Shikamoo.
Ah, wewe unaniamkia shida nini sasa?
Sasa mimi tupo sawa, tunalingana.
Nani mtu mzima? Unene huu unakudanganya? Baba ni futa tu la mafuta mawese ukitia kwenye nazi alionekani. Sasa leo nimekutana na wewe, bora unipe lile jibu langu. Maana kila siku nakuwa na kihemuhemu tu.
Ah.
Haya vipi jibu langu na wewe basi nipe basi mtoto pisi ya kwenda.
Sasa mzee wewe usielewa Kiswahili nini? Wewe si nishakwambia sikutaki.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ndio mimi najua uliniambia unitaki, lakini mara ya mwisho jibu langu uliotoa ulisemaje? Ngoja nikajifikirie.
Sasa ndo nakujibu sikutaki. Na hapa ninavyokuambia hapa mpenzi wangu uko Dar es Salaam. Siku sio nyingi hapo. Yaani hapa ninavyokuambia hapa nipo kwenye harakati za kuolewa.
Mave, nasemaje? Aolewi mtu.
Na mimi nakwambiaje naolewa.
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Huyu mtu wako kama wewe atakuja kuoa, Simbawanga inamuhusu. Akiingia kwenye kijiji kikapu, tunamkanyaga na pikipiki. Alafu tumkanyaga tuone kama utampenda tena. Utarudi kwangu, oh mwenyekiti sio nini na nini.
Sana mimi nakwambiaje kama umezoea kuwaloga hao ila kwangu mimi ndugu yangu.
Hivyo ngoja nikuulize kitu kimoja. Umeelewa? Unajua hapo kwenye kijiji kama mimi nikikuoa wewe pale utasikia mtu wa mwenyekiti umeona? Basi unajishaua mwenyewe. Nimewaza na mkono wa
Aka usinishirikishe kwenye upumbavu wako. Kabisa mimi mtoto wa kike, kwanza niona mimi nilivyokuwa mzuri hivi, je niole mzee kama wewe.
wanawake wa kijiji hiki sasa kwa nani umeelewa?
Au nataka uje unipe mtu wa kike nianze kukaida siku sio nyingi.
Nakwambia ukweli. Zile kesi zako ndogo ndogo zote mimi na maintain. Hata kama umemkosea mtu mimi nazipitisha, wewe unakuwa kuna nini?
Ila sio kwa mimi baba kushika.
Lakini wewe kwa nini unanifanyia mimi jamani hivi?
Mimi sikutaki.
Jamani.
Kwenda usiniguse. Nashika mimi unajua.
Sasa na ngoja.
Hebu kwanza enda na safari yako. Kwanza unanipotezea muda wangu. Maana unachoongea hapo utumbo utumbo utumbo.
Unajiona ndo mwanamke sana eh?
Mimi mzuri.
Una uzuri gani wewe?
Unanionaje? Mimi mzuri.
Una uzuri gani?
Sasa unafanisha na wewe.
Ha?
Mwanaume umejaziana tumbo utafikiri una mimba miezi 9.
Wewe jinsi ulivyo wewe una nini wewe?
Kwenda huko. Wewe mimi mzuri niangalie kwa.
Mwanamke gani wewe? Una uzuri gani wewe?
Hivyo unachukuliaje?
Wewe umekaa kama tairi la trekta, mwanamke gani wewe?
Hapo sasa labda tu nikwambie kwa taarifa yako, da yako nishaijua. Mtu mwenyewe uko juu uko chini upepo tu. Pasua pasua kama puto hivi. Una nini wewe?
Thubutu. Alafu mwenyewe mimi nilikuwa nakutongoza, nilikuwa nakudanganya tu, kuna lolote mimi nani nimekupenda.
Ah, umeniona mzuri ndio maana umenitaka, ningekwambia usingenifuata.
Una uzuri gani wewe?
Unakaa huko, oh, nakupenda nakupenda nakupenda.
Aha.
Wewe utake nani wewe? Kama unakufa kesho tunakuja kula ubwabwa wewe.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sio kanikae na mtu wa mwenzako, kwenda huko.
Wewe umesikia? Tena no. Nisikilize, umesikia?
Una nini wewe?
Na Semaje? Aolewi mtu.
Na nakwambiaje naolewa.
Eh?
Tena we mshenga.
Mimi mshenga?
Ndio.
Mshenga atakuwa baba yako, sio mimi.
Nakusubiri uje we mshenga wangu. Umevimbiana kifupi.
Sura kama Mwanaidi, sura imekukomaa.
Hatuendani hilo. Jitu zima ovyo.
Jitu zima mwenyewe na tena nakwambiaje?
Najijua mwenyewe.
Na kama kuna kesi yote kija.
Ushanikosa na lazima niolewe.
Aolewi mtu.
Anaolewa.
Subutu. Naongea aibu tu, kuna wote nimekataliwa.
Kaka.
Dada.
Vipi na jembe?
Sasa vipi na jembe dadangu, ndio swali gani?
Maana toka nikujue sijakuona ukiwa na jembe au marehemu baba kakutokea.
Dada, hizo dharau unazoleta. Kwa mimi kushika jembe mpaka mzimu unitokee. Kweli dadangu?
Sijakuona ukishika jembe.
Mimi nikajua unanisimamisha hapo utaniuliza maswali ambayo kidogo mimi ataniingia akilini. Mimi nilikotoka huko nimeshavurugwa dadangu, wewe unakuja tena kuniuliza maswali yasiyokuwa na maana. Kwani wewe point yako ilikuwa ni nini? Maana sikuelewi.
Nilikuwa natafuta jembe niende shamba, ushanichelewesha.
Sawa, jembe hili. Haya. Ah. Kuna mtu yote alikuja kuniuliza hapo?
Hapana, hakuna mtu.
Hebu kumbuka vizuri dadangu, hakuja mtu?
Kweli kaangu siwezi kudanganya, hakuna mtu aliyofika.
Sawa.
Sawa.
Baadaye. Ah. Samani. Kuna kitu nataka niache maagizo. Najua kama kweli unaenda shamba, lakini ninaweza nikapitiwa. Sawa. Nadhani utawahi kurudi. Ila nataka nikuachie maagizo kwamba akifika mtu yeyote yule ambaye haeleweki eleweki, sawa? Ila akifika mwanangu Lito kuniulizia, mwambie nipo ndani napumzika. Nadhani Lito namfahamu.
Ndio kaka.
Zingatia hilo dada. Akifika sieleweka kuniulizia, mwambie sipo. Akifika Lito, mwambie niko ndani napumzika. Liweke sana hilo katika mfumo wa akili yako.
Sawa kaka.
Ehe, mfanyakazi bora, kazi njema.
Asante.
Haya.
Ana mambo mengi. Ah, Kevin.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Imekuwa vizuri sana kuja. Vipi Lita, anaendeleaje lakini?
Mama amenituma nije kumuita kwako hapa. Dalita anaitwa nyumbani na mama.
Eh?
Eh.
Sijakuelewa. Unasema mama amekutuma uje kumuuliza Lita kwangu au?
Eh.
Mimi siko na Lita. Na mimi hapa nilikuwa sipo, na siku ya nne nilikuwa zangu shamba, ndio kwanza leo nimerudi hapa na mzigo. Sasa ukiniambia kuwa umekuja kumuuliza Lita kwangu ndo nashangaa sasa. Lita kwangu hayupo. Kwani nyumbani hayupo kabisa, mmemwangalia huku na huku, mmeangaza hamjamuona kabisa.
Siku ya tatu nyumbani haonekani.
Siku ya tatu?
Siku ya tatu haonekani nyumbani.
Sasa Lita atakuwa ameenda wapi?
Na aliaga anakuja kwako.
Eh?
Eh, aliaga anakuja kwako.
Ina maana mama yupo nyumbani sasa hivi?
Mama ndiyo yupo nyumbani.
Hebu twende kwanza. Mimi sikuwa na Lita.
Hela inatosha mke wangu.
Wewe sitaki masiara, matani.
Mimi bwana nimechoka bwana.
Mimi matani na wewe subiri.
Bwana sitaki bwana.
Njoo, njoo.
Umeanza, umeanza. Umeanza. Umeanza.
Siwezi kutumia 1000. Wewe unaweza kutumia 1000 kwa siku. Umeuliza wanaume wenzio wanaachia wake zao shilingi ngapi huko? Au uelewi maana ya kuoa wewe? Ukioa mwanamke umhudumie. Naomba pesa, ongeza pesa.
Wanawake zako wengine hawapewi hata buku hiyo. Alafu sema buku ndogo.
Wenzangu wamepewa wanaume, mimi napewa wewe. Kweli? Yaani 1000, 1000 serious.
Basi embu naomba nisikie, naomba nisikie.
Yaani wewe unijui, kumbe mimi mwenyewe kichaa kuliko wewe, unijui.
Naomba nisikie kwanza mke wangu. Naomba nisikie kwanza, naomba nisikie mke wangu.
Hapa leo hapa laliki.
Tumelala wote humu ndani. Na unajua kabisa napokuwa na hela na kuongezea.
Niongezee.
Wewe sina hela ndio hiyo.
Lini umeongeza? Lini umeongeza wewe mwanaume usiongee uongo? Lini umeongeza hela? Wakati hii ndio system yako, desturi yako, mazoea. Sasa hivi mimi nataka kuyakomesha haya mazoea. Nimechoka kwa herufi kubwa. Nimechoka kuteswa.
Umechoka nini? Umechoka nini?
Mimi unataka kuniona na njaa? Hujawahi kunipa hela ya maana humu ndani.
Shida mke wangu unaongeza, nisikilize kwanza na mimi mke wangu sikiliza. Umeona tembele zile? Una chuma yale pale.
Unachukua na mafuta kula 500 na nyanya.
Hebu anza kuonyesha hiyo action. Nunua matembele, nunua mkaa, nunua nyanya, nunua unga, weka hapa. Nikuone leo mume wangu wewe unavyopika chakula kikaiva tukala kwa kutumia hiyo buku. Mimi sitaki maelezo, sitaki hotuba, sitaki risala, sitaki chochote, nataka hela nile. Nataka kula, umenioa, unilishe, unihudumie, univishe. Kwetu uliniona nimenawili, ukanipenda, ukanichukua mtoto nilikuwa hivi hot.
Nisikilize. Nisikilize.
Hela.
Nisikilize. Hela ingi kwa mganga irudi. Alafu mke wangu.
Nimejua dhamira yako kuniua na njaa. Umenitoa kwetu unilete hapa uniue na njaa. Na ufanikiwi kwa taarifa yako. Umenioa ili unilishe, unihudumie.
Hebu nisikilize basi, usiongee sana bwana. Ah, shika kwanza hela. Shika na kuongezea. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mwanamke anataka ujiongeze, umenielewa? Nataka mwanamke fanya nini? Ujiongeze.
Unataka nijiongeze nipasuke, nijiongeze niwe mnene, mrefu, mwembamba, mfupi, unataka niweje?
Wewe jiongeze. Kachuma mboga majani bwana.
Nijiongeze.
Mimi sitaki bwana, nimechoka bwana.
Ah, kwa hiyo nijiongeze.
Wewe unaongea wewe, wewe unaongea wewe tu.
Utafly show.
Mambo gani haya bwana?
Na kwa si unataka nijiongeze?
Ah.
Utafly show.
Mimi natoka kwenda kazini.
Baba subiri nijiongeze.
Napokuwa mimi sikupendi. Wewe jiongeze, mwanamke anataka ujiongeze.
Sawa baba, asante kwa ushauri wako, nitajiongeza.
Sawa bwana.
Yaani nitajiongeza afu utaenjoy, afu utafly show.
Watu wengine
Subiri utaenjoy. Nakwambia utaona. Eti nijiongeze je wanaume wengine ajabu, wenzetu wanaolewa na wanaume wa maana, sisi tunapewa takataka. Yaani hey.
Shikamoo.
Marahaba, karibuni wanangu. Habari ya mtokako?
Salama.
Jamani, mbona wao wao vipi? Karibu.
Asante. Mama.
Bei.
Mimi sijaelewa.
Nini tena mwanangu?
Yaani sijaelewa kabisa. Yaani ina maana Lita hapa nyumbani hayupo. Maana shemeji yangu anakuja kwangu anamuulizia Lita kwangu mimi na mimi sikuwa na Lita.
Unasema?